Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tunavyozungumza hivi ni kwamba mambo ni mazito sana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii na ni vita kati ya Mange Kimambi pamoja na Zuchu, lakini vile vile Gigy Money. Mange Kimambi, Zuchu pamoja na Gigy Money. Tumekwisha kukuletea vitu vingi kadha wa kadha ambavyo viliweza kuendelea kuanzia siku ya jana mpaka leo hii bado tunaendelea navyo. Na hapa tunavyozungumza ni kwamba tuko na mwanadada Zuchu. Zuchu bwana, inavyoonekana ni kwamba kiukweli ameweza kukerwa sana na Mange Kimambi, na by the way Mange Kimambi amezungumza pia mambo mengi sana kuhusiana na Zuchu, au sio? Ya mara Zuchu ni anasagana, mara Zuchu ni kang'ang'anizi, mara Zuchu ABCDE, mara Zuchu. Nadhani yote hayo tumekwisha kukuletea ambayo Mange Kimambi ameweza kuyaongea, lakini pia kikubwa zaidi ni kwamba Gigy Money pia ameweza kumsaliti Zuchu na kudai kwamba Zuchu bwana ni kweli Gigy Money pamoja na Diamond Platnumz wamekuwa katika mahusiano tokea zamani sana na Zuchu hana cha kumfanya. So Gigy Money pia ametoa vitisho vyake kadha wa kadha. Sasa Zuchu hapa kitu ambacho amekuja kukiandika tena kwenye akaunti yake ya Instagram, kwenye Insta story kule Steve Kipita, ni ameandika ujumbe kuhusiana na Mange Kimambi kwa yote ambayo ameyazungumza kuhusiana na Zuchu pamoja na familia yake yote, na Zuchu hapa kudai kwamba kakishindwaga basi silaha yake kubwa matusi. Yaani Mange Kimambi akishindwaga vita silaha yake kubwa ni matusi. Akaweka emoji ya kucheka. Anasema Allah kupe wepesi kwa yanayokusumbua manjirinji wewe. Let me see Tanzania nzima tukuabudu, au sio? Anasema sababu wewe nani yani? Mungu au? Anasema watakusujudia hao unaowavua nguo na bado akakukimbilia. Ving'ang'anizi unawajua wewe. Kwamba ving'ang'anizi unawajua wewe na hausemi, shenzi wewe. Na nisipomng'ang'ania yeye nikamng'ang'anie nani? Wewe kwa hizo bukubuku zako au hilo wigi lako usilovua. Anasema unanunua au maarufu kwa kukera nafasi za watu, utukane wazazi, watoto, huna mipaka hata chembe. Alafu ukijibiwa kidogo nyonyonyonyonyo nyonyonyonyonyo vinakuchonyota we bingwe. Mbona uleti hizo fito zako Tanzania? Umejificha kwenye kistoo Marekani na kuonaga una akili, ila kuna muda kutafuta kwako riziki kusifanye ukakera nafasi za watu. Koma bibi we, huna kipaji wala mtaji, una kazi ya kulaani watu na kujitia utumungu. Sema niko pale na waita binishari, mwiteni inzi wenu huyo hapa Mange Kimambi. So ni ujumbe ambao ameweza kuandika, ndani yake kuna uswahili kweli kweli, na hapa watu wanasema vita bado inaendelea. Huyu akaja akasema hawa wanabishana na Mange Kimambi na washangaa sana. Yule hana cha kupoteza, ukileta naye vita unamuingizia pesa. Huyu akaja akasema ila mwanaume bwana nimpe utamu alafu nikikosea kidogo ananilipisha. We, anasema hapo mapenzi angemsaidia kulipa kama kweli anaenjoy naye. Anasemaje huyo? Anasema ila mwanaume nimpe utamu alafu nikikosea kidogo ananilipisha. We, hapo hakuna mapenzi. Angelikuwa angemsaidia kulipa kama kweli wanaenjoy naye. Okay. Kwa sababu Mange Kimambi amesema kwamba Zuchu alilipishwa kama milioni 200 hivi kwa kosa la kuvunja TV ya kwake Diamond Platnumz. So WCB Wasafi wakasema vile vitu sio vya Diamond, viko chini ya Wasafi Company Limited. Kwa hiyo hapa anasema kwamba mwanaume yani ampe utamu alafu akikosea kidogo analipishwa. Huyu akaja akasema kwamba na kweli kabisa toka nizaliwe sijawahi kuona watu wanaopendana wakalipishana, hii imeenda hii. Akaja akasema kwamba kwani hukusikiliza interview yake, alisema vitu vilikuwa vya ofisi na si vya Diamond Platnumz. Kwa sababu kwamba pistol inakuja wale si kwamba wale si wanaelewa management, kuna kazi na mapenzi, sometimes mke na mfanyakazi, bosi na shemeji, kwa nini alipishwe?
Pia akaja akasema kwamba huyo Diamond Platnumz anamtumia Zuchu kumuingizia pesa tu kwa sababu yeye kashashuka kimziki, lakini Zuchu bado hajalitambua hilo kuwa Diamond Platnumz hana mapenzi kwake ila anamtumia kibiashara. Pia akaja akasema kwamba unajuaje kama hamsaidii kulipa? Anasema kwamba analipa na pili, badili hilo neno unampa utamu kwa sababu kila mtu anampatia utamu wenzake, sio kwamba mwanamke ndo anampa utamu pekee mwanaume. Mwingine pia akaja akasema kwamba swafi kabisa, ni mchambo mfururu, wacha tu enjoy. Pia akaja akasema ukiwa Tanzania kukosa bando ni marufuku aisee, tafuta kabisa kwenye free wifi. Mji una mambo sana huu. Kwa sababu kwamba tatizo la Zuchu hajui anayechambana naye hana cha kupoteza, kakazana sikuogopi sikuogopi. Hivi unawezaje kuchambana na mtu ambaye ni block, hawazi hili wala lile. Mtu ambaye ukimwambia kichwa chako yeye anakwambia umewahi kubanwa na mwanaume, kwamba mtu ambaye ukimwambia kichwa chako yeye anakwambia umewahi kubakwa na wanaume watano. Yes, mostly huwa ni uongo, lakini kuna neno linaitwa hii imeenda. Yaani Mange Kimambi akikuchafua hata kama ni uongo, huo uongo una impact mbaya kuliko kwamba unavyomchamba wewe. I say, nimesikitika sana mtu kama Zuchu eti naye anadili na Mange Kimambi. Sasa Zuchu unadili na Mange Kimambi hao yani. Anasema kuna muda naumia ila nacheka pia. Yaani Zuchu unachambana na Mange Kimambi kweli? Mange Kimambi ni shetani mwenye akili kubwa ya kutengeneza propaganda yoyote na ikaenda na ikaenda, kazi kwako aisee. Zuchu katuangusha sana mashabiki zake. Anasema we didn't expect this. Nakaonaga sijui kwamba nakaonaje sijui sasa hivi. Nafikiri Wasafi hakuna uangalizi especially kwa Zuchu. Matumizi mabaya kabisa page ya msanii wa WCB kuwahi kutokea jana usiku, eti mpaka anaingia kabisa live. Yani Zuchu brand kubwa unaingia live uchambane na mtu ambaye amekata ring anasema kwamba kukaharibia, kwamba mtu ambaye amekata ring kukaharibia kwa vitu vya ajabu na vya uongo. Si swala la dakika mbili tu anachafua career yako ambayo umeijenga kwa muda mrefu. Mashabiki tunakupigania mtandaoni, leo uje utuzalilishe. Anasema kwamba kwa siku moja hani I say hapo umetuangusha sana. Babu Tale, this means WCB haina usimamizi kabisa kwa sasa hivi, okay? Anasema kwamba hivi ni ishara ya vitu vinavyoharibu brand na havisafishiki. Mungemtuliza msanii wenu, huu ni utoto wa kiwango cha juu. Halafu hakajui brand yake ni taswira ya lebo. Kanakuja fronti kuchambana na mtu ambaye kashapoteza network. Haya sasa, umepata faida gani ya kupigana na ukuta nadhani? Akamtagi pale Kimkyando.